Kutoka Marsabit tuelekee Garissa ambapo mbunge wa Garissa Township Meja mstaafu Mohamed Dekow amekana madai ya gavana Nathif Jama kwamba wabunge wa kaunti ya Garissa pamoja na serikali kuu hawawajibiki ipasavyo katika kuleta maendeleo katika maeneo bunge yao. Kulingana na gavana Jama, wabunge hawawajibiki ipasavyo kuwahudumia wananchi na hivyo hawana haki ya kuhoji utendakazi wa serikali ya kaunti yake na miradi yake ya maendeleo.
Shilingi 70 oo lagu dadka lagu fiiriyo xanuunaha badan
Check one two. Yes, one two. Check.
oo bukaan socodka af Soomaaliya lagu dhaho.
Our MPs are very good in talking about, not just me, our MPs, particularly for Northern Kenya. Now, this one, I think, with your help, has to be an agenda for the leadership of this region. CO2, they talk about our 15% as governors. Let them tell us. Let them tell us how they are able to bring the 15%. But if it is roads that belong to the national government, we are not seeing it. It is sickening that after 60 years of independence, we have only one bridge coming into Garissa, which actually has not been repaired for the last 40 years.
Sisi kama viongozi wa kutoka MPs, kazi yetu ni inajulikana. Government iko na two streams of funding, through the national government, through the county. Tunataka governor awajibike kazi yake, na sisi tuko tayari kusupport yeye kuwajibika kazi yake, because at the end of the day sisi tunataka watu wetu wapate services. Hatutaki mwangwamano, conflict na kutaja huyu alisema nini yule. Hii mwaka nimesema hii 5 years this term hakuna excuse ya mtu kutofanya kazi yake.
Wakfu wa mtoto.